Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, qudwa yetu, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maashara almuslimin, kabla hatujaanza maudhui ambayo tumekusudia kukumbushana, labda tuingie kidogo katika fadhail za kuhudhuria majalisi dhikri. Ndugu zangu Waislamu, hizi dakika ambazo tunakaa katika misikiti tukisikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni chache mno, lakini dakika hizi ambazo tukaa huenda zikatupelekea tukaingia katika rehma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda zikatupelekea tukaingia katika msamaha wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huenda zikatupelekea tukaingia katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba twaitamani kila siku na twaiota kila siku. Hakuna ambaye hataki kuingia peponi, kila mmoja ataka kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma kwa kutamani matendo hawezi kufanya, au kwa kufanya matendo ili apate radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hivi vikao ambavyo tunakaa katika mwezi wa Ramadhani sio vikao duni na wala sio vikao vya michezo. Ile dakika yako moja ambayo utaipoteza hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakupatia manufaa makubwa sana. Kwa hiyo popote, na si hapa peke yake, sehemu yoyote ambayo utasikia qala Allahu Ta'ala na qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vunja kazi zako ukae japokuwa ni dakika 5, kwa sababu dakika 5 ile, wallahi alazim, siku ya Kiyama utatamani ingekuwa ni siku mzima. Kama kazini waweza kuchukua siku nzima, masaa 8, masaa 10, kwa sababu mwisho wa mwezi kuna mshahara. Lakini hapa kwa Mwenyezi Mungu sio masaa 8, na hata lisali moja halichukui, ni robo saa, nusu saa peke yake, lakini malipo yake ni makubwa mno. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake, akawaambia, idha marartum bi riyadhil janna fartau, pindi mtakapotembea katika matembezi yenu mkapita katika mabustani ya pepo, basi msiache kuchuma mazuri yake. Masahaba wakashangaa, afil ardi jannat, je, katika ardhi kuna pepo ama ni ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusifia? Masahaba walikuwa na tabia, ikiwa jambo hawakulifahamu lazima wamuulize Mtume. Wakamuuliza, wama hiya ya Rasulullah, na ni yapi hayo mabustani ya peponi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume Muhammad akawajibu kuambia, hiya hilaqu dhikri, ni makawanda ya kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika neno adhikru, dhikri imeingia sehemu nyingi. Kuna dhikri ya kuleta baada ya swala kama anaofanya wengine. Kuna dhikri za kuleta ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrisha. Mfano wake akisema, afdalu dhikri la ilaha illa Allah, dhikri bora zaidi zote, dhikri ni nzuri, lakini bora zaidi kuliko zote ni Muislamu mu'min kutamka la ilaha illa Allah. Maanake ulimi wake usiache kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu ina uzani mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo adhikru si dua peke yake, adhikru ni katika majalisul ilmi pia vile vile. Tukirudi katika aya, Mwenyezi Mungu asemaje? Fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha.
Kwa hiyo adhikru imeingia katika dua, adhikru imeingia katika mawaidha, adhikru imeingia katika ilmu. Kwa hiyo popote unapokwenda katika majalisu adhikri, kama watu wasoma dua usitoke, ungana nao utapata rehema za Mwenyezi Mungu. Kama watu wapewa mawaidha usiondoke, kaa nao utapata rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa watu wafundishwa, hata kama ni mlango mmoja, ni mstari mmoja, usiondoke, kaa upate faida, utapata rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, inna lillahi malaikatan sayyaratan, hakika Mwenyezi Mungu ana malaika ambao kwamba huzunguka katika ardhi, lengo na shabaha kutafuta vikao vya dhikri. Na endapo watakuta kuna watu wamekaa wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia moja ama nyingine, na wao hukaa nao, kisha baada ya kukaa nao huwafinika kwa mbawa zao mpaka wote kile kikao kakifinika na mbawa zao. Kisha baada ya ile dhikri kumalizika, wale malaika hurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufika, Mwenyezi Mungu huwauliza mlikuwa wapi? Na sio kwamba Mwenyezi Mungu hajui kwamba alikuwa wapi, hapana. Kuna maswali mengine mtu akiuliza huwa yataka uthibitisho zaidi na kuonesha uhakika wa jambo na umuhimu wa lile jambo. Mlikuwa wapi nyie malaika wangu? Watamjibu Mwenyezi Mungu akisema, tulikuwa katika halakatu dhikri za waja wako katika ardhi, tulikuwa katika vikao vya dhikri vya waja wako katika ardhi. Mulisikia wakizungumza nini? Tuliwasikia wakikuomba wewe msamaha, wakiitaka pepo yako na wakijiepusha na moto wako. Mwenyezi Mungu atawauliza, je, hayo yote ambayo wanayaomba wameshayaona? Wanaomba pepo, wameshaiona pepo yangu? La, hawajaiona. Wanajiepusha kwangu na moto, wameshauona moto wangu? La, hawajauona moto wako. Basi enyi malaika wangu, nawashuhudilishia, ikiwa wao hawajaiona pepo yangu na wanaiomba, basi hakikisha mimi nimewapatia pepo yangu. Na wanajilinda kwangu na moto wangu na hawajauona, nimeshawaepusha na moto wangu. Kwa hiyo miongoni mwa faida za dhikri ni kuipata pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulaini, kwa sababu ya hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na faida ya dhikri ama majalis kama hizi ni kuepusha na moto kwa ulaini, kulingana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huu ni utangulizi. Popote utakapokwenda, si Masjid Saudi peke yake, sehemu yoyote, hata kama ni nyumba ya mtu, umeona watu wamekaa barazani watoa dhikri, kaa ujiunge nao, si lazima ualikwe, angalia faida yake ndani yake. Tuingie katika maudhui. Maashara almuslimin, mwezi wa Ramadhan ni mwezi mtukufu sana. Wa hadha ash-shahru al-karim inqasama ila thalathi awashir, imegawanyika katika makumi matatu, na hili lafahamika na kila mmoja kwa sababu ndio maudhui ambayo huzunguka sana mwezi wa Ramadhani. Kumi la kwanza tunajua ni kumi la rahma, kumi la pili ni kumi la maghfira, na kumi la tatu ni kumi la kuwatwa huri na moto. Tukiangalia katika makumi haya matatu yote yanayokuzungumzwa, lakini kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja na manhaji yake na silsila yake, kwa hiyo sisi insha Allah tutatabaruku na silsila hii ya mwezi huu wa Ramadhani ilipokuja. Kama ilipokuja mwezi wa kumi la kwanza ni kumi la rahma, na sisi insha Allah biidhnillahi karim tutashika kumi hili la kwanza la rahma. Ndugu zangu Waislamu, neno rahma ni neno dogo ambalo kwamba ni sahali na rahisi kulitamka, aliye Muislamu na asiye Muislamu, mkubwa kwa mdogo, mpaka kuna wanadamu huitwa rahma. Kwa hiyo ni neno dogo sana ambalo tumelizoea katika maisha yetu, lakini tuangalie athari yake katika Uislamu. Limeanza wapi? Lapatikana wapi? Kivipi? Na faida zake. Insha Allah, kwa idhni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumzia machache, kwa sababu leo ndo mwanzo wetu wa darsa, na insha Allah biidhnillahi karim, kwa hizi siku 10 za mwanzo kuzibakia, tutaendelea na silsila hii ya rahma. Tukiangalia katika Al-Qur'an Al-Karim, imeanza bismillahi arrahmani arrahim. Hii ni ishara tosha kwamba rahma si Si neno dogo katika maana yake, ni neno dogo katika matamshi yake. Arrahma, bismillahir rahmanir rahim. Na jambo lolote la kheri ni sharti lianze na bismillahir rahmanir rahim. Ukitaka kuingia kwenye nyumba yako, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo kuna majina mawili ambayo yameambatana, Arrahmanu kisha Arrahimu, na mushtaki yake ni Arrahma, asili yake ni Arrahma. Neno Arrahman na Arrahim asili yake ni neno Arrahma. Tuangalie maana ya Arrahmanu ni nini katika bismillahir rahmanir rahim. Ukiangalia katika suratul Fatiha baada alhamdulillahi rabbil alamin kuna Arrahmani Arrahim. Wanazuoni wasema kwamba Arrahmanu na Arrahimu ni maneno mawili ambayo kwamba maana yake zimefuatana, lakini kazi yake ni tofauti. Na tukiangalia kwa haraka Arrahmanu katika masala ya kilugha kuna wizani ambazo kwamba hutumika katika lugha, maanake kila jina huwa lina wizani wake. Mfano, Rahmanu imekuja kwa wizani wa fa'alanu, fa'alanu, na Arrahim imekuja kwa wizani fa'ilun. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna tofauti katika wizani, lakini maana zimeambatana, isipokuwa kazi yake tofauti. Sasa maana ya Arrahman na kazi ya Arrahman ni nini? Arrahman maanake ni mwingi wa rehma, wasi'ur rahma. Kisha Arrahim manake wasilu tilka rahma. Manake Arrahman ni Mwenyezi Mungu ambaye amekusanya rehma kwa aina yoyote ile, na rehma yake imewaenea wanadamu wote na viumbe vyote katika ardhi. Tukiangalia mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu wanamuasi katika mgongo wake wa ardhi, lakini hakuna hata siku moja atawanyima riziki. Hii ni katika upande wa Arrahman, ni sifa ya huruma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu usiku na mchana yuasiwa na watu wangapi, lakini wote hakuna siku aliwanyima chakula, bali yule anayemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio Mwenyezi Mungu humwilikia zaidi, akampa zaidi na akampa na akampa. Yule ambaye humtii Mwenyezi Mungu mara nyingi huwa anakuwa amebanwa. Yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu na hikima yake. Arrahimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehma yake itafanya kazi kwa wale watu wema katika ulimwengu siku ya Kiyama. Hapa duniani alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuonea huruma sote, lakini siku ya Kiyama ile rahma itakuwa ni mahsus kwa wale watu ambao walikuwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia neno rahma katika Al-Qur'an Karim limetajwa takriban katika aya 24. Limetajwa katika Qur'ani katika aya takriban 24, na neno ar-rahma kwa asilia yake rahma. Kisha neno ar-rahmani limetajwa mara 57 na neno la ar-rahimi limetajwa mara 114. Kisha kuna maneno mengine ambayo kwamba yamevunjwa vunjwa kutoka na asilia ya ar-rahma, mfano irhamhuma, irham, rahimta, rahimna, irhamna. Haya yamekuja tofauti, asili yake ni ile ile ar-rahma, lakini yamevunjwa vunjwa kulingamana na makusudio na mahitaji ya ile aya. Kwa hiyo tukiangalia neno rahma, mfano katika aya rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Kuna aya nyingine yasema walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika. Ewe Mtume Muhammad, lau kama wewe Mtume Muhammad ungekuwa ni mzito, moyo wako ni mzito kwa wao, basi bila ile rehema yako wangelikukimbia. Kisha kuna aya nyingine yasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufu rahim. Kwa hiyo zimekuja aya takriban 24 kuzungumzia neno rahma peke yake, mbali na kuvunjwa vunjwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hili kumi ambalo tuko nalo ni kumi muhimu, muhimu sana, hasa kwa Waislamu. Tumezoea kusema kwamba rahma rahma, na endapo utamuona mtu anafanya kinyume na mambo ya kibinadamu, kuna maneno utayatoa kusema, "Hey bwana, mbona umekosa huruma? Hey bwana, unafanya mambo ambayo kwamba si ya kibinadamu." Maana ile huruma imeondoka. Sasa ni nini maana ya asili ya huruma? Asili ya huruma, wanazuoni wametuambia kwamba kwanza ni arriqa.
Ni mtu kuwa na moyo laini kwa wenzake. Kisha pili, at-ta'atufu, kuwa na atfu na moyo wa usamehevu kwa wenzako. Kisha kuwa na almawadda, mapenzi, kuwa na almaghfira, msamaha kwa wenzako. Na ukiangalia mwezi huu wa Ramadhani, namna saumu inavyofanya kazi, ikiwa umefunga kisawasawa, lazima rahma itaingia katika moyo wako. Na hii rahma ni sifa, na sifa yataka fa'il na maf'ul, maanake mwenye kufanya na mwenye kuifanya ile sifa. Sasa fa'il ni nani? Mwenye sifa, na mafuulu ni nani? Mwenye kufanyiwa ile sifa, mpaka ile sifa ipatikane, ijenge asilia yake ya rahma. Bila shaka fa'il na mafuul ni mimi na wewe. Wenye kufanya ile rahma mpaka ile rahma ni mimi na wewe, na wenye kufanyiwa ile rahma mpaka iingie katika sifa ya rahma ni mimi na wewe. Maanake tushirikiane katika kazi hii ili ile sifa ipatikane kuwa kamili. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia rahma kwa urefu. Tukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezungumzia rahma kwa urefu. Tukimwangalia yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye mwenyewe wote mwili wake ni rahma, na hali zake zote ni rahma, na mafunzo yake yote ni rahma. Tukimwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rahma yake katika viumbe vyake imeenea katika kila upande. Tukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika rahma yake imeenea katika kila upande. Na sisi waumini yataka tumuige Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kama tunavyoambiwa takhallaqu bi akhlaqillah, jipambeni na akhlaqi za Mwenyezi Mungu ndio mtafikia daraja ya kuwa waumini wa kweli. Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa zake ni Ar-Rahma. Ukiangalia katika majina yake 100, as'aluka ya man huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa Ar-Rahmanur Rahim, ni katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwangalia Mtume Muhammad naye Mwenyezi Mungu amemsifu akamwambia Raufun Rahim, ni mpole kisha mpole sana. Na arrafa na arrahma ni vitu viwili vinaoana, isipokuwa arrahma iko juu ya arrahim, kwa sababu arrafatu ni ashaddu rahma, ni rahma ambayo imezidi kuliko ile rahma yenyewe ambayo tunaijua sisi. Ukimwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika rehema yake, Mtume yatuambia kwamba inna lillahi 99 rahma, kwamba Mwenyezi Mungu ana inna lillahi mi'atu rahma, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana rehma 100. Katika rehma hizi 100 amechukua rahma moja akagawanyia viumbe wake wote katika mgongo huu wa ardhi, si majini, si wanadamu, si wanyama, kila kiumbe ambacho kina uhai Mwenyezi Mungu amechukua rahma hii moja akawagawanyia. Ndio utaona mzazi kwa mtoto wake huruma yake ni kubwa, hata mnyama pia kwa mtoto wake ana huruma kubwa. Angalia mnyama alozaa muda ambao si mrefu, namna anavyomchunga mtoto wake, namna anavyomwonea huruma mtoto wake. Inatuhatibia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia zawadi hii ya rahma katika mwezi wa Ramadhani, siku 10 za mwanzo zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yandhuruna bi'aini rahma, yuwatuangalia kwa jicho la huruma. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya masiku ambayo tuko nayo si masiku ya mchezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lailan wa naharan, usiku na mchana, jicho lake halifungi wala halipepesi, linatuangalia mimi na wewe kwa njia ya rahma. Lakini tukaambiwa kwamba sio kila mtu ambaye huipata hii rahma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia. La, kuna sababu ambayo inakupelekea wewe uipate rahma hii na kuna sababu ambayo inakupelekea wewe ukose rahma kama hii. Sababu ambayo itatupelekea tupate rahma kama hii ni zipi? Ni kufuata awamirillahi Subhanahu wa Ta'ala na kufuata zile amri zote ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuamrisha. Ikiwa mnyama ana huruma kwa mtoto wake, hawezi kumwekea hata unyayo wake ama ukwato wake. Mzazi hawezi kumnyima mtoto wake chakula hata akamkosea vipi. Mzazi hawezi kumuua mtoto wake hata akamkosea vipi. Mzazi hawezi kumtupa mtoto wake hata akamkosa vipi, maadamu rahma ipo katika moyo wake. Na endapo rahma itaondoka katika moyo wake, haya yote atayafanya. Anaweza kumuua, anaweza kumtupa, anaweza kumdhiki mtoto wake. Kwa sababu gani? Rahma imekosekana katika moyo wake.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.